Watu watatu wa familia moja wakazi wa kijiji cha Madabadaba wilaya Malinyi mkoani Morogoro wamefariki dunia wakidaiwa kupigwa risasi na askari wa wanyamapori TAWA katika bonde tengefu la Kilombero. Akisimulia mkasa huo, baba mzazi wa watoto hao Lufunga amesema siku ya tukio hilo Novemba 17 mwaka huu, watoto wake walienda kuchunga mifugo katika kijiji cha Igumbilo wilaya ya Ulanga, ambapo baada ya muda alipokea taarifa kuwa wameuawa kwa kupigwa risasi na askari TAWA baada ya kudaiwa kuchungia katika eneo hilo. Naye mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya Malinyi Mtalimbo George amesema kuna haja ya serikali kutenga eneo maalum la wafugaji ili kuondoa migogoro ya wafugaji. Kufuatia tukio hilo, mbunge wa jimbo la Malinyi Antipas Mgungusi amefika kwenye familia ya wafiwa na kutoa wito kwa serikali kuona haja ya kukutana na wabunge pamoja na wananchi wanaozunguka bonde hilo ili kuweka mipaka ya wazi ili kuondokana na changamoto hiyo.
Sasa tunaenda wapi? Serikali yetu hii tunaenda wapi? Bora wangetupangia maeneo kwamba tujue kwamba wafugaji eneo lenu hili mkae upande huu, lakini mpaka sasa hivi wafugaji wanakuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao. Tunaishi kama sungula, kokote tunakoenda tunafukuzwa. Na miundombinu waliosema kwamba watatutengenezea miundombinu wafugaji, hakuna hata miundombinu hata mmoja, tunajitegemea sisi wenyewe. Na mauaji haya yametokea bila hata sababu yoyote. No. Waidhinishe sasa, watuidhinishie tu kwamba eneo letu kwamba la wafugaji ni hili hapa, waone kama sisi tutawachokoza wanakosema kwamba kule ni hifadhi. Na sijawahi kuona hifadhi yenyewe. Hifadhi zimebaki nyazi tu. Hifadhi tunazitambua kwamba kuna Mikumi, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna Manyara. Mbona watu hawaendi Bomoulanga huko kwenye maseru huko? Mbona waingii kule? Wanaheshimu kwamba kule ni kwenye selu. Lakini kwa mfano kama hii mbuga hii, mimi toka mwaka 94 nipo hapa, lakini migogoro haiishi mpaka sasa hivi. Unaweza kuisha, inapita miaka miwili, mwaka mmoja, mnaanza tena kupigwa. Sasa Tanzania hii tunaenda wapi jamani? Tunaomba basi mtuonee huruma, mtutengee maeneo ya wafugaji.
Tunaiomba serikali ije ituwekee mipaka ili tuondoe hii migogoro ya kila siku. Itutengee maeneo ya kuchungia, itutengee maeneo ya kulima. Hii migogoro wanaikaribisha serikali, sio wananchi. Wananchi ni wapole. Kuna maeneo yaliyotengwa na serikali, sisi wala hatuyaingilii, na wanyama wamo na sisi hatujaenda. Lakini hii hifadhi ukiamba hifadhi gani? Hakuna. Kuna kamto fulani kamepita, ni hifadhi gani? Semeni. Hakuna. Mle kuna nyasi tu, hakuna chochote kile. Hata kama mtatembea miaka 10 hautaona hata sungula. Lakini serikali ndio imefanya mavuno ya kuvuna watu, kupiga risasi na kuvuna pesa kupitia wafu.
Mimi naitwa Antipas Zeno Mgungusi, ni mbunge wa jimbo hili la Malinyi mkoani Morogoro. Niko hapa katika kijiji chetu cha Madabadaba wilaya Malinyi kwenye kata ya Itete kuja kwanza kutoa pole kwa wananchi wenzangu wa hapa Madabadaba kwa kuondokewa na vijana wetu watatu ambao wameuawa na askari wa wanyamapori siku mbili tatu zilizopita. Kimsingi jana ndio tumefanya mazishi. Mimi nipo hapa tangu jana na nimelala hapa, lakini yote kwa yote tutumie mpaka wa nyuma tulikubaliana awali 2012 ambapo hatukuwahi kusumbua. Ndio maana utakuangalia leo kama wananchi sio wakorofi, kuna maeneo ya jeshi nchi nzima, jeshi wana mapori makubwa ambayo pengine hayaonekani kama yanatumika sasa, lakini yapo kimkakati. Wananchi wameheshimu. Huwezi kusikia ng'ombe wameingia kwenye maeneo ya jeshi hata siku moja, kwa maana inafahamika mipaka, watu wametulia. Lakini kwetu kwenye mabonde bado mgogoro upo, kwa sababu mambo hayajanyosha, hatujaafikiana kwamba hapa ndio iwe. Serikali walikuja kuweka mipaka kwa maana wenyewe 2017 bila kutushirikisha na bila sisi kuridhia. Mimi nitoe wito tu kwa serikali, migogoro hii inaweza ikaisha kutokana na makubaliano, mazungumzo na kutushirikisha ndio jambo kubwa la msingi. Pengine hata kama tuna bunduki nyingi, serikali ina magari mengi na askari wengi, mpaka leo mnafahamu, lakini mpaka leo uhifadhi hauko salama kwenye nchi hii. Kila mahali tunalia mazingira yanaharibika, lakini miti mingi.
Inakatwa kwa ajili ya mikaa. Mnafahamu Dar es Salaam 90% familia zote wanatumia mkaa. Mikaa inatoka wapi? Maana kwenye maeneo yaliyohifadhiwa, lakini haipigiwi kelele kubwa kama maeneo ya kilimo na mifugo. Kwa kimsingi inatoa wito kwa serikali, nguvu kubwa, matumizi ya silaha sio suluhisho. Vinginevyo kwa wingi wa askari na mabunduki mpaka leo uhifadhi ungekuwa salama kila mahali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.